Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 22 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema wadau waibana INEC vibali kwa waangalizi uchaguzi vikitolewa. Wadau waibana INEC vibali kwa waangalizi wa uchaguzi vikitolewa. Lakini polisi wawili matatani madai ya kuwa raia. Polisi wawili matatani madai ya kuwa raia. Na wimbi wanafunzi vyuo vikuu kujiua. Wimbi la wanafunzi vyuo vikuu kujiua. Tatizo ni nini? Habari basi inaendelea ukurasa wa 4. Kumekucha uchaguzi CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema kumekucha uchaguzi CCM, sarakasi za udiwani. Ni mwendo wa vilio na vicheko, matokeo yakiwekwa hadharani, wagombea walia rafu, sura mpya za chomoza, Kinondoni kwa moto, kura zikirudiwa upya, vigogo UWT waingiwa hofu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema sarakasi za udiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kutosamehe kutosahau hatari kwa afya yako. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi linasema kutosamehe kutosahau ni hatari kwa afya yako. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema korti ya kataa rufani waliotaka kupindua serikali. Korti ya kataa rufani waliotaka kupindua serikali. Lakini BMH mapinduzi kikanda kikwazo wataalamu wa maabara zinazohitajika. Lakini udiwani CCM vigogo wafyekwa. Udiwani CCM vigogo wafyekwa katika baadhi ya mikoa, makada wa pambe wakesha wakisubiri majina yatangazwe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ni vigogo wafyekwa kwenye udiwani. Lakini polisi mbaroni tuhuma za kuua raia kwa risasi. Polisi mbaroni kwa tuhuma za kuua raia kwa risasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Kiziwi alivyong'ara sayansi kidato cha 6 bila mtaalamu lugha ya alama. Wasiojulikana wafukua kaburi wakata kichwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe inasema watu wasiojulikana wafukua kaburi na kukata kichwa. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie ndani ya gazeti lako la Habari Leo lenye habari kubwa inayosema Zanzibar yaja na hifadhi ya petroli na diesel. Zanzibar yaja na hifadhi ya petroli na diesel. Lakini watumishi wawili TRA wafa ajalini, diwani naye afa basi likigongana na bajaji. SADC ikikabili uhalifu kimataifa Tanzania. SADC ikikabili uhalifu kimataifa Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini serikali kumlea mtoto mbunifu awe mhandisi. Dira yataka Tanzania iongoze usafirishaji barani Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa 8 wa gazeti la Habari Leo kuna habari inasema askari polisi wawili mbaroni tuhuma za mauaji. Ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo unasema askari wa polisi wawili mbaroni tuhuma za mauaji, huku madiwani viti maalum wafungua njia kura za Chama cha Mapinduzi. Madiwani viti maalum wafungua njia kura CCM. Lakini haja kidigiti kudhibiti taarifa za uzushi, Nchimbi aonya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Zanzibar Leo, lenyewe pia lina habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi asifia mchango wa kambi za matibabu. Huyu ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Mwinyi asifia mchango wa kambi za matibabu. Lakini bado kuna habari inayosema Miss World wavutiwa na ZMBF inavyowalinda wasichana. Na UWT Kaskazini Unguja wachagua madiwani viti maalum. Waziri azitaka mamlaka kuzingatia sheria utoaji wa leseni za biashara. Huyu ni waziri azitaka mamlaka kuzingatia sheria ya utoaji wa leseni za biashara. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Uhuru lenyewe linaandika Tanzania yahimiza mshikamano na amani. Tanzania yahimiza mshikamano na amani. Lakini kuna habari inasema INEC yatoa agizo kwa vyama vya siasa nchini.
Askari wawili washikiliwa na jeshi la polisi wa tuhuma za kusababisha kifo. Huu hapa mwarobaini taarifa potofu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ni gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Majira linaandika rasi mageuzi sekta ya madini, elimu kuchochea maendeleo. Lakini TMDA hakuna dawa ya kuongeza makalio. Huyo ni TMDA wasema hakuna dawa ya kuongeza makalio. Lakini udanganyifu wa mchefua Nchimbi, CCM ya kerwa na uzushi ya jidhatiti. Lakini UDOM yasitisha kozi 9 za elimu ya ualimu. Polisi washikiliwa tuhuma za mauaji. Hilo ni gazeti la Majira. Lakini kuna habari inasema INEC yazidi kuwapa maelekezo watendaji uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Huku mtoto wa miaka 8 adaiwa kujinyonga kwa kamba. Mtoto wa miaka 8 adaiwa kujinyonga kwa kamba. Hilo ni gazeti la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Taifa Tanzania, gazeti lako Uzalendo Kwanza lenye lina habari inayosema mazungumzo ya DRC yaendelea Dar es Salaam. Lakini polisi kusaka waliofukua kaburi na kukata kichwa cha marehemu. Jeshi la polisi kusaka waliofukua kaburi na kukata kichwa cha marehemu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini Wamachinga gazeti lako linaanza na habari inayosema serikali yatoa bilioni 298 kugharamia matibabu ya kifua kikuu nchini Tanzania. Lakini uchaguzi ni wa haki. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Wamachinga, inasema uchaguzi ni wa haki. Mradi wa EACOP wanufaisha wazawa kupitia teknolojia kutoka kwa wataalamu wa nje. Lakini ushirikiano wa Tanzania na Canada kuipaisha sekta ya elimu nchini. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo, lenye linaandika bilioni 298 kugharamia matibabu ya kifua kikuu nchini. Lakini watendaji uchaguzi mkuu 2025 watakiwa kutoa taarifa mapema kwa vyama vya siasa. Na mradi wa EACOP kuzalisha umeme utakaokidhi mahitaji ya dharura. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo. Na wanaotumia jina la Dr. Nchimbi kutapeli waonywa. Wanaotumia jina la Dr. Nchimbi kutapeli waonywa. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Uelekeo wa asubuhi ya leo linaandika Samia mwaga trilioni 1.44 miradi ya maendeleo Geita. Ni kwa sekta ya afya, elimu, miundombinu na maji pamoja na kilimo. Na huko INEC sasa yawapa somo watendaji wa uchaguzi. INEC sasa yawapa somo watendaji wa uchaguzi. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Gazeti lako la Uelekeo tunaanza nalo linaandika Simba yatoa sababu za kufyeka mastaa wake. Lakini Yanga yaendelea kushusha mashine. Yanga yaendelea kushusha mashine. Na huko Kenya yajitoa michuano ya CECAFA. Kenya yajitoa michuano ya CECAFA. Hilo ni gazeti la Uelekeo ukurasa wa michezo. Lakini Mwanahabari gazeti lako linaandika Tanzania ipo tayari kwa chani. Huyo ni Dr. Yonazi. Lakini kimataifa, Rashford kuibeba Baka mabegani. Gazeti la Wamachinga, Maximo Maximo anukia ligi kuu bara. Lakini Mavunga aipa thank you Simba. Tabora United yavuna pesa kwa Chikola. Thadeo Lwanga Pamba Jiji kimeeleweka. Na Andy Bobwa Boyeli atua Yanga. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Taifa Tanzania linaanza na Jayrutty. Jayrutty akumbushwa ahadi yake ya kusajili mchezaji mmoja Simba. Lakini Yanga kucheza dhidi ya Rayon Sport Agosti 15. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo. Lakini habari kubwa ni Jayrutty akumbushwa ahadi yake ya kusajili mchezaji mmoja. Lakini Majira gazeti lako linaandika Mwinyi akutana na Miss World Africa. Lakini mechi ya Stars na Senegal CECAFA yasogezwa mbele. Hilo ni gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Uhuru kwenye michezo linaandika Msigwa asisitiza malengo kutwa ubingwa chani. Lakini Rais Dr. Samia atoa hamasa kwa Watanzania. Na gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Taifa Stars kushuka dimbani leo.
Hilo ni Taifa Stars kushuka dimbani leo. Azam kuchonga makali msimu wa Afrika Kusini. Fountain Gate wa Kazi Supply Limited zaingia makubaliano. Lakini wagombea 20 warejesha fomu kusaka uongozi RT. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Na gazeti la Majira linaandika Mwinyi akutana na Miss World na Miss Africa. Lakini gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika Simba Yanga zaingia sokoni kusaka mabao. Yanga yajivunia usajili wa Tshabalala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini Spona Sport gazeti lako linaandika kumekucha mrithi wa Zimbwe katua. Kumekucha mrithi wa Zimbwe katua. Lakini Aucho naye atajwa koma bado kidogo. Lakini miezi 10 ya hasara kwa Feitoto. Kocha Yanga aleta striker. Chikola naye ni mwananchi. Hili leo ni gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kwenye michezo. Sasa pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo kuna habari inayosema Sira aipiga chenga Yanga. Ni Sira aipiga chenga Yanga. Lakini dili la Gorilla la kasi za kibabe. Leo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari kubwa ni miezi 10 ya hasara kwa Feitoto. Hiyo ndio habari kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.